Mapendekezo ya nani abaki nani aondoke kwenye eneo la goalkeeping, tunategemea zaidi ripoti ya walimu wao watashauri vipi kuhusiana na eneo hilo. Aishi anamaliza mkataba wake ndani ya Simba Sports Club. Sijajua wakubwa watashauri vipi, kwa sababu bado ni golikipa mzuri. Unapozungumzia magolikipa wazuri nchini Tanzania huwezi kuacha kumtaja Aishi Manula, na kila timu ingependa kuwa na kipa aina ya Aishi Manula. Kwa hiyo anamaliza mkataba wake. Yes, hajapata nafasi msimu huu, lakini haimuondolee ukweli ya kwamba yeye ni top goalie nchini Tanzania. Itakavyoamriwa na technical staff kwamba tuendelee naye ama tuachane naye, ama viongozi watakavyoamua vinginevyo, basi tutakuja kuwajulisha wana Simba kama ni anaongezewa mkataba ama thank you.
Wewe unacheka Maidi.
Ila Ahmedi da.
Ahmed yupi?
Ahmed Ally.
Malizia.
Yani Ahmed anamzungumzia Aishi kama top goalie, lakini huoni kama Simba wana reflect kumuonyesha Manula kama top goalie vile vile, kulingana na jinsi ambavyo anatumika na jinsi ambavyo uwezo wake tunaujua ukilinganisha na wale waliopo pia kwenye hiyo nafasi.
Kwa kama msemaji amemweka katika level zake, lakini club
Ni kama labda yeye ameamua kutumia maneno tu, lakini klabu, sababu mimi siamini. Unajua sasa hivi inaonekana kama vile Manula ni chaguo la nne kwa namna ambavyo magolikipa wamekuwa wakiingia na kutoka kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Kamara amekuwa namba 1, Ali Salim amekuwa namba 2, Hussein Abel amekuwa namba 3, then unamwona Manula. Lakini tunajua kabisa Manula sio golikipa namba 1 katika dunia yoyote ile. Kwa hiyo Ahmed hapo ni kama labda amejaribu tu kusafisha au kujaribu tu kusawazisha kitu ambacho ni kigumu, kwa sababu kwenye macho Simba hawaoneshi kama ama hawaonekani kumweka Manula kama top goalie, licha ya kwamba yeye anasema ni top goalie mwisho wa siku. Kwa hiyo iko hivyo, na mimi nafikiri kwa kilichotokea, huu ni mtazamo wangu, mimi nafikiri ilikuwa ni wakati sahihi wa yeye kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Mimi huu ni mtazamo wangu, nafikiri hivyo, kwa sababu sidhani kama kuna namna nyingine ambayo naiona ambayo Manula ataweza tena kurudi na kusimika nafasi yake kama ambavyo ilikuwa zamani kwa hapa tulipofika sasa hivi.
Wakati umefika. Mnenguaji mzuri anajua wakati sahihi wa kushuka jukwani. Tumia Kiswahili iko. Good dancer. Anajua ni wakati gani wa kushuka. Umeongea kitu kizuri sana. Yaani kwa level iliyofika imetosha. Imetosha. Unaweza kwenda sehemu nyingine ukaangalia maisha mengine yanakwendaje. Maana huku unapoelekea sasa unaweza
Kuhusiana na heshima.
ukajikosea ama kukosewa heshima zaidi na zaidi na zaidi, ukakanyagwa kanyagwa chini huko, afu kaonekana wa kawaida tu. Kwa hivyo kwa aliyoyafanya Simba Manula, sidhani kama ana deni.
Ana.
Mnaona kwamba kuna deni?
Na kwa umri wake aliopo nafikiri ana 28, 29 probably.
Hakuna.
Unajua ule ndio umri ambao magolikipa wengi wanaanza kukitafuta kilele chao.
Yeah. Maidi kashuka leo kuona clip ile ya Manula anahojiwa na Zaka. Yaliyokuwa anaongelewa pale haihusiani kabisa na haya tunayosema hapa.
Kabisa.
Wazungumzwa soka la vijana pale sababu wamepita pale.
Yes.
Amewahi kuwa bingwa pale. Kwa hivyo walikuwa anazungumzwa hayo. Sasa ukitaka kuunganisha dot kitaalamu hii tunasemaje?
Nilijua.
Kwamba tu connect, eh?
Pale nyumbani lakini. Ni nyumbani, Azam FC ni nyumbani kwa Aishi Manula.
Nyumbani kabisa. Na ameonekana hata uso wake una furaha kabisa.
Hivyo Mbagile, kwa unamrate Manula wapi wakati huu kwa top goalkeepers ambao tunao Tanzania?
So unazungumza mengi.
Top 3.
Yupo top 3. Anashikana namba ngapi wa Tanzania actually? Chana na wao wa kigeni tulikuwa nao.
Ah, unataka mzawa?
Wa nyumbani, mzawa.
Mzawa?
Namba 1.
Ahmed basi mzawa, mbona swali
Namba.
Sasa si basi nauliza.
jepesi sana. Okay, yani mzawa kwa jibu sahihi yani yuko kule namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, 5, afu tuanzie hapo tutafuta wengine.
Afu namba 5 hapo ndo tunamtafuta. Wa
Namba
Tuanzie tutafuta
5 nani?
6.
namba 6 namba I mean, it's better ni the rest wengine.
6.
I mean, nafikiri hata magolikipa wenyewe pia wa Tanzania yani wanaweza wakasema guys, sawa wote lazima tukompete na nini, lakini hata sisi tunamwangalia yule. Nafikiri the best. Mtu akishakuwa bora tu yani Kuna vitu ambavyo utakuwa unavitafuta we kuongea kuongea, lakini he's better. Yani afu kwa bahati mbaya hakuna kitu unaweza ukafanya. Ilivyo, hata kuna muda ni Mwenyezi Mungu pia katuumba hivyo tu, kuna mtu atakuwa bora kuliko wengine wote, na sio dhambi na wala haitoondoa we mwingine ambaye sio bora kuliko Aishi kufanya kazi yako kwa ufanisi. Kwa mfano mimi nampenda golikipa wa JKT Tanzania Yakubu, afanya vizuri sana. Nafikiri kukosekana hata kwa Aishi kwenye national team, nafikiri ni kama vile ametupa bonge moja la swali kwa Ali Salim. Yes, ndo alikuwa anakuwa pale golini namba 1 ama akina Beno wakati Aishi haitwi national team katika kipindi hivi fulani hapa katikati. Angalia Yakubu swali alilolitupa ni kwa wengine. Nafikiri sasa hivi yeye ukiondoa Aishi amekuwa undisputed number 1. Mimi sioni kama kuna mwingine anaweza kuwa number 1 kwa Yakubu sasa hivi kwenye national team. Lakini hata yeye mwenyewe ukimwambia kwenye levels na Aishi atakwambia okay bro, mimi nina daraja langu, lakini Aishi kwanza tumwache kwanza alipo, alafu tuanze kuzungumza na wengine si tuliobaki. Anaweza akatokea golikipa ambaye atakuja atashuti juu ya Aishi. Yes, absolutely. Kwa sababu tushawahi kuwa na Mohamed Mwameja, tushawahi kuwa kina Steven Nemes, tushawahi kuwa pia na Juma Kaseja, kaja pia na Aishi. Kwani kuna mtu alikuwa anajua baada ya Juma hiyo kina Ivo Mapunda kwamba kuna mtu alikuwa anajua baada ya Juma Kaseja atakuja tena Aishi?
Kina Mapunda pia.
Si kwa pia anaweza akaja tena mtu mwingine tena akaja, lakini as tunavyoongea sasa hivi Aishi the very best.
Hivi umemtaja Manyika hapo?
Hiyo imagine hao wote, yani niko anaeleza tu
Manyika
Sasa
group.
Junior au Manyika Senior?
senior bana.
Ah, sini ya baba wewe vipi?
Ah, mbona Junior amemkataa lakini.
Ah.
Sisi tunamzungumzia senior wewe. Vipi bwana?
Sorry.
Unasikia? Sasa ngoja nikurudishe pale, nafikiri nimekupeleka. Sasa nikurejeshe pale kwenye namba 3. Nashika nasema namba 3. Nyuma ya nani?
Nafikiri Jigi the very best Diarra.
Namba 1.
Yeah. As much as nampenda Musa Kamara, personally naamini Aishi ni better than Musa.
Okay.
Yeah, so no, Aishi number 2.
Kwa Musa namba 2 pale. Aishi namba 2. Kwa hivyo Aishi Manula na Musa,
Yeah, kila mtu anaruhusiwa kuchallenge mtazamo wangu.
Aishi ni bora kuliko Musa.
Atakayesema Kamara namba 2 fair play. Yani siwezi kumbishia, mimi ninavyomwangalia naamini Aishi ni better than Musa Kamara.
Lakini kwa mtazamo wako umemtazama Musa Ping Ping msimu mzima, bado naona bado kwa Manula bado
Yeah. Nafikiri Aishi better.
Unajua mimi nadhani Kamara imekuwa rahisi sana kwake kuwa namba 1 kwa sababu Aishi kanyimwa nafasi ya kucompete.
amenyimwa nafasi.
Amenyimwa nafasi ya kushindania namba honestly. Na nadhani ni mpango wa club. Sidhani kwamba walipewa uhuru wa kucompete kwenye hiyo nafasi na Aishi akashinda. Na ukitaka kujua kama ni mpango wa club, hata katika nyakati ambazo Kamara hayupo, si yeye ambaye anakuwepo bado. Hata anaweza akawa yuko fit na hata akawa anaweza akawa anaachwa nje ya kikosi kabisa na hata yani hivyo. Kwa hiyo ni mpango wa club. Lakini wape game ya kucompete kabisa. Since day one mimi nilisema my option ni Aishi.
Aishi Manula all day.
Yeah, Aishi. Yaani unajua tuna tabia ya kupenda kitu fulani kipya au kilicho tofauti kidogo. The fact kwamba Musa ana clear sana zile lines hapo nyuma ya ulinzi, it's like watu wanamfavor sana Kamara. Sio kama afanyi, lakini tu unajua sisi tuna kasumba tu ya kitu kipya. Yaani kwamba okay unafanya hivi unafanya, yani watu tu wamekuwa taken. Hata mnafikia at stage kusema okay sasa Kamara is over Diarra. Like, oh,
Unajua kuna kitu ambacho yani kwenye game ya Aishi kiko underrated sana, watu hawajakianalyze sana, ni kwa sababu mahitaji, yani alikuwa anaambiwa afanye hivyo. Pay attention. Aishi hivi karibuni katika miaka mitatu hii iliyopita, watu waangalia hata matumizi yake ya mguu wa kushoto. Mimi kuna siku niliwahi mpaka kumwandikia message. Niliwahi kumwambia bro, sasa kuona tena mguu wa kushoto una ping passes hata mita 40 50 inafika. Akasema nimefanyia kazi. Watu wanavyomchukuliaga Aishi na mpira mguuni ni kama vile wanahisi yani dhofu bini hakuna Aishi can pass a ball. Ule mpira anaweza akaupasia vizuri tu bila shaka. Na mimi personally nafikiri Aishi ukimwangalia watu yani wanaweza wakamchukulia dhidi ya Kamara labda na Diarra afu akawa anaona mbingu na ardhi. Aishi simply anaweza akamchallenge mtu yoyote kati ya magolikipa wawili.
Kama tunakwenda ni fair and square, yani punch for punch, wa challenge hao wote wawili bwana, kuna fair competition, anaweza akawa challenge vile vile. Kwa hata kama wamezidiana, sio kwamba wamezidiana vile. Of course kuna mmoja anaweza akawa juu ya mwenzake ya nini, yes.
Class, yeah.
Inaweza ikawa ni kama shule tunasema kuna la 7A, la 7B, la 7C, sijui la 7D. Of course tunajulikana la 7D inavyokuwa. Lakini wote hao wapo kabisa la 7A. Issue tu ni kwamba nani atakayepata mtihani 83, nani atakayepata 81, nani atakayepata 80. That's issue iko hapo tu, lakini wote ukiwaangalia hivi sio kwamba ni mmoja ni kamzidi mwenzake, yani parefu kweli kweli, unasema bwana yule kule, kama nilivyokuwa nasema labda Aishi na magolikipa wenzake wa kizawa, yani hilo gepo alipo hapo labda kwa Kamara na Diarra, pengine tu inakuwa na mara nyingi huwa kwenye wachezaji huwa sipendi sana hii kauli, pengine tu watu wanaangalia huyu mtu passport yake iko wapi, lakini ukweli kabisa kama kuna mtu hapo okay, maybe niko tayari mtu tu aniambie kuna trait gani, kuna kitu kipi ambacho pengine Kamara anakifanya better kuliko Aishi. I'm here, I'm listening. Nasikiliza mtu aniambie bwana, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, Kamara ni better than Aishi, au kuna kitu gani ambacho Aishi yani anakifanya yani ambacho nakiona hiki ni cha level ya chini sana kuliko labda hata hao wawili, hao watu wawili pamoja Diarra.
Ukitoa hicho nilichokitaja mwanzo, ukitoa hicho nilichokitaja mwanzo ambacho nacho sioni kama ni sababu kuu, kwa sababu hata Aishi anakifanya, ila tu watu wamependa kwa sababu ya ugeni wa Kamara, sioni kingine. Na ndio maana since day one nilikuwa nazungumza habari ya kwamba Aishi anaweza kucompete vizuri tu na Kamara na pengine akachukua nafasi, kwa sababu naona Aishi ana room ndogo sana ya makosa kuliko Kamara anayofanya, na kuna vitu vingi sana Aishi anavifanya kwa uhakika kuliko Kamara anavyovifanya. So anyway, inabaki kuwa machaguo ya mtu. Najua miaka miwili mitatu tu nyuma tulikuwa tunamzungumzia Aishi kama ni miongoni mwa makipa bora wale 10 bora Afrika. Miaka miwili tu hapo nyuma before his injury, tulikuwa tunazungumza hivyo kwamba ukisema utaje makipa hata watano bora sasa hivi Afrika, Aishi is there.
Yeah, Aishi on top of his game.
Yeah, very unfortunate eti mwaka mmoja mbele unakuja kuniambia kwamba ka drop to that extent ambayo mnaizungumza. There's no way. Na kwa bahati mbaya you have to stay professional, lakini kwa situation ambayo anaipitia Aishi ndani ya klabu yake ni ngumu sana, ngumu.
Unahisi kuna comeback ya Aishi? Yaani kwa hili lote inawezekana labda ndo tumeshaona ubora wake and it. Unahisi kuna comeback pengine akisharudi golini anaweza akaja akatukumbusha hii ndio class yangu, au labda ndio imeshaondoka tayari?
100%. 100%. Mimi nina imani Manula akipata nafasi ya kucompete tena ana uwezo, kwa sababu kwa umri wake bado hajaingia kwenye umri ambao tunapaswa kukiona kilele chake kama goalkeeper. Unajua wakati mwingine magolikipa wanapoanza kuchipuka mapema tukawa tumeshazoea kuwaona kwenye macho yetu na ule ubora, tunahisi tumeona kila kitu, lakini ukweli ni kwamba magolikipa ukuaji wao unachelewa. Yaani goalkeeper mpaka uje umuone katika prime unazungumzia 29, 30, 31, 32. Kwa hiyo Manula ndo anaelekea kwenye age hiyo. Kwa hiyo nikirudi kwenye msingi wa swali la George, mimi naamini tunaweza tukaenda tukaiona version ya Manula ambayo pengine hata kwenye kipindi ambacho amekuwepo Simba hatukuwa tumeiona bado, as much as ambavyo alikuwa ni mzuri.
Natamani
Mimi naamini hivyo, akipata nafasi akili yake ikitulia, ikirudi mchezoni, tuna uwezo wa kuiona version hiyo. Lakini kitu kingine ambacho watu wanaweza wasikione kama madhara, lakini Manula kutopewa nafasi ya kuwa mshindani halisi wa Kamara pia imempunguzia Kamara uwezo wa kujitathmini kila hapa na pale kwenye makosa ambayo anayafanya, kwa sababu mi huwa naamini kwa level ambayo Ali Salim, Hussein Abel ambao ndo amewekwa kwenye pecking order dhidi ya Kamara, ni kama vile Kamara kuna muda anaweza akawa anafanya baadhi ya makosa afu anahisi siwezi kuwekwa nje na hao. Ushanifahamu vizuri eh? Lakini anapokuwa na ushindani wenye afya baina ya magolikipa wawili ambao wote wanakaribiana kiuwezo, hata kama makosa yanaweza katokea kwa namba moja, lakini hayatojiendeleza kwa sababu anajua kabisa understudy wangu hapa ni as good as me au even better kama ataipata hii nafasi.
Na yule ingemtisha kwa sababu kabla ya yeye huyu amekuwa namba 1 kwa miaka 5 or so kwenye club. Kwa hiyo jua kabisa kwamba inawezekana wewe ndio umepewa muda wa kununua tu. Kwa hiyo angekuwa anajua kwamba okay, mimi ndo nahitaji kufanya zaidi nimtoe yeye ambaye amekuwepo kwenye club kwa takriban miaka 5.
Lakini kumuondolea ile imempa kinga kubwa sana.
Kuna show ambayo ilipatikana kwa wote wawili kwa pamoja kuwa uwanjani na Fadu alikuwa jukwaani mechi ya Taifa Stars na Guinea. Aishi alikuwa golini na Kamara alikuwa golini. Na hata performance zao ukiziangalia zikuwa kwamba unasema bwana hapa mbingu na ardhi, yani utofauti mkubwa sana, au mtu ukakaa ukasema ah, unajua nini, yule ndo maana saizi yule namba 1, alafu labda
Tofauti sana. Ambangile Jafet Averin ameandika YouTube anasema Aishi hajawahi kutuvusha nusu fainali, kipa bora anapimwa kwa mafanikio.
wow. Okay, so kwa kauli yake hiyo asihamishe goal post, si ndio? Asihamishe. Tukae hapo hapo. Kwa kauli yake hiyo, Mukwala na Ateba ni bora kuliko Meddie Kagere, John Bocco, Chris Mugalu, Moses Phiri.
John Bocco.
Kwa kauli yake hiyo asihamishe goal post, akae hapo
Ahoua ni
Hapo hapo twende
hapo
bora kuliko Chama.
twende.
hapo hapo.
Tutakabia juu twende.
High pressing.
Ahoua ni bora kuliko Chama.
Kwa kauli yake hiyo, au viungo wengine wote wanaocheza hao ni bora kuliko Epiki, Jose Miquissone, Clatous Chota Chama.
Chama. Sonia.
Asihamishe goal post, abaki hapo hapo. Asije akasema oh, unajua, tubaki hapo hapo, tunaendelea.
Twende.
Twende.
Hajawahi kutuvusha nusu finali.
Shemalon pamoja sijui labda na
Hamza Karaboue.
Hamza Karaboue, wote hao ni bora kuliko
Shabua.
Wawa.
Victor Costa Nyumba,
Nyumba.
Huko kwa kina Victor tutakuwa tumeenda mbali.
Pawasa, sijui tunakuja Serge Pasco hawa, tutakuja yes Inonga.
Wawa, yeah. Inonga.
Asihamishe goal post, abaki hapo hapo.
Hapo hapo.
Naomba ajibu.
Tunakabia juu. Haya bwana, utarudi ama urudi? Anasema golikipa anapimwa kwa mafanikio.
Unajua ukitaka kuwashika pabaya.
Kila sehemu basi pimwa kwa mafanikio, sio?
Ukitaka kuwashika pabaya au mashabiki wa Simba, kwenye sentensi yako husisha neno Chama.
Ah.
Yaani hapo ndo kidogo yani unamfanya arudi kwanza, unasema? Yaani unasema
Nataka anyambie epic katika ubora wake Clatous Chota Chama, Jean Charles Ahoua ni beta kuliko Chama.
Eh, bwana Jafet Averin umesikia huko eh?
MVP.
Joseph Kiaruzi anasema au magolikipa ni wa kwetu Simba, msitupangiwa kumpanga.
Ni kweli hata tupasi kuwapangia.
Tuachieni kama alivyo. Kaeni mbali.
Yupo sahihi.
Ezekiel anasema mpangilio iko sahihi kabisa, ila wote wakiwa na ubora wao, Diarra 1, Manula 2, Ayubu 3, alafu ndo Kamara.
Ayubu Lakred.
La kweli.
Amemtaja Ayubu Lakred hapo 3.
Hivi goalkeeper wa Azam tunamweka wapi?
Tarudi.